الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام الأفاضل، ndugu Waislamu, wazee na barubaru na wadogo wangu na mashaikh wetu tulionao, hafidhallahu lijamii, Allah tabaraka wa taala wahifadhi wote. Leo ndiyo siku ya Jumapili ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ya mwaka huu ya 1444 Hijiria, iliyo sawa na mwaka wa 2023 Miladia. Basi leo Jumapili hii ndiyo Jumapili ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tukiwa katika siku ya 25 tunabakisha masiku machache tuweze kukamilisha mwezi huu wa kheri na mwezi wa fadhila. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atakabal kila ambalo twalifanya katika mwezi huu, na ule upungufu wetu ya Rabb atusameh na atujalie tuweze kujaliza na kutadaraki na kupatiliza masiku haya yaliyobakia ya Rabbal Alamin. Na mada yetu ambayo tulikuwa tukizungumza, tulikuwa tukizungumza dharuriyatul khams au maqasidu ash-sharia. Wanazuoni wetu wa Kiislamu wakatuambia haya mambo matano ni muhimu sana: hifdhu din wa hifdhu nafsi wa hifdhu an-nasl wa hifdhu al-aql wa hifdhu al-mal, na nasl ndio vile vile al-irth. Kwa hivyo tukaanza jambo la kwanza ambalo ni hifdhu din, kuhifadhi dini na kuilinda dini ya Allah tabaraka wa taala. Tukazungumza pale tulivyojaliwa na taufiki ya Allah tabaraka wa taala kuzungumza, na leo insha Allahu taala tunamalizia kipande ambacho kimebakia, ingawa hatuwezi kumaliza, mambo ni mengi katika masala ya dini na ni pana zaidi. Jambo ambalo tutazungumzia katika kuhifadhi dini leo ni kwamba dini hii, ayuha alikhwa alkiram alafadhil, ni dini ambayo mabuniyun ala taysir, dini iliyojengwa juu ya usahali. Tukitoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atakiwa kila Muislamu ahisi kwamba dini ya Kiislamu ni dini sahali na sheria zake ni sheria nyepesi, ili asirudi nyuma tena baada ya Ramadhani tukaona masajid zimebakia hakuna watu, tukaona ndio qiyamu laili ndio mwisho, masala ya ihsan kusaidia na infaq na sadaqat zimerudi chini, tukidhani kuwa kuna uzito. Dini ya Kiislamu haina uzito. Allah tabaraka wa taala katika hizi aya za siyama tuambia, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikum al-usr. Allah anatutakia wepesi tabaraka wa taala, wala hatutakii uzito. Leo tunachukua zile sababu ambazo zimesababisha hii dini kuonekana kuwa ni nyepesi, asbabu taisir, sababu kwamba dini yetu ni nyepesi ni sababu gani na ni zipi ambazo wanazuoni wetu wa sheria wametutajia. Sababu ya kwanza katika asbabu taisir kuonyesha hii dini yetu, walillahi alhamd, ni dini nyepesi kweli kweli, ni dini ambayo haina uzito ndani yake na uwepesi unakuja ni almashaka. Mashaka na tabu na uzito ni sababu ya kwamba dini yetu inakuwa ni nyepesi. Dini yetu ni nyepesi kwa sababu ya nini? Ya mashaka.
Mashaka, wanazuoni wanasema almashakatu tajlibu taysir, almashakatu tajlibu at-taysir, qaida maarufa mukarrara inda alulama walfuqaha, ni kwamba uzito ukija basi ule wepesi itabidi nao ujitokeze uje. Upesi hauwezi ukaacha uzito ukaendelea. Yani Muislamu akiwa na nia kama hii na ikawa ndio jambo lake, anajua ikiwa kuna ule uzito basi wepesi utakuja, utaona yule Muislamu kifua chake kinapata inshirah na kifua chake kinafunguka. Walima la, na Allah tabaraka wa taala sema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hivyo mashaka na mambo mazito yakija yanasababisha wepesi. Na hapa almashaka, wepesi unakuja kwa sampuli mbili, kwa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni almarad. Sampuli ya kwanza ni nini? Maradhi. Maradhi, wepesi unakuja katika dini wakati mtu ni mgonjwa. Wakati mtu ni mgonjwa, wepesi unakuja katika dini. Na jambo la pili ni asafar. Safari ikija, basi inakuwa ni sababu ya mtu kupata wepesi. Na ule wepesi unaopatikana katika safari na unaopatikana katika maradhi ni kwa ajili ya kitu gani? Ni kwa ajili ya almashaka. Sababu yake ni mashaka. Mashaka na tabu na usumbufu unaopatikana katika masala haya ya masala ya safari na masala ya maradhi inakuwa ni sababu ya kurahisishiwa mambo. Ala sabili almithal, safari peke yake ina ruhusa takriban saba. Ruhusa takriban saba. Mfano, mtu akiwa katika safari anaruhusiwa kujumuisha sala, anaruhusiwa kujumuisha sala, akasali dhuhur pamoja na alasr na akasali maghrib pamoja na isha. Vile vile wepesi unakuja wapi? Wepesi unakuja katika al-qasru, kupunguza. Mtu akiwa katika sala, badala ya kuswali dhuhur raka 4 na alasr raka 4 na isha raka 4, anaswali ngapi ngapi? Anaswali mbili. Dhuhur anapiga mbili raka, alasiri vile vile anaswali raka mbili, na isha anaswali raka mbili, na magharibi anaswali raka moja na nusu, si ndio? Magharibi anaswali raka moja na nusu. Raka moja na nusu utaswali vipi? Hakuna raka moja na nusu. Magharibi yabakia vile vile, na alfajiri vile vile yabakia vile vile raka mbili, kama vile magharibi inavyobakia na raka ngapi? Raka tatu. Angalia wepesi uko, yani namna ulivyo katika dini. Uzito uko wapi? Hakuna uzito katika Uislamu. Ni kwamba sisi akili zetu zatuambia dini hii bwana ni nzito, mambo mazito, kila kitu. Sasa utasikia baadhi yetu sisi Waislamu tuambiana, nyinyi bwana vipi, nyinyi bwana, nyinyi kila kitu haramu, kila kitu haramu, kila kitu hakifai. Nyinyi vipi bwana msikiti huu kila kitu la. Subhanallah, hakuna kila kitu haramu jamaa. Haramu ni chache sana na halali ndio nyingi. Ukitaka kujua ni milango yote ya fikri. Mfano cha kuchukua vyakula ambavyo ni halali na vyakula haramu vingi vipi? Halali ndio vingi, hata ukihesabu humalizi, lakini haramu almaitatu wadam walahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bi, mambo machache ukimaliza vyote ni halali. Matobosha halali, supageti halali, biriani halali, mabenda halali. Vyote hivi ni vitu ambavyo ni halali. Na ukija katika kuoa, angalia wanawake tuliharamshiwa kuoa ni wangapi? Wachache, ukihesabu humalizi labda subhanallah, hurrimat alaykum ummahatukum, mama zenu, dada zenu, na banatukum, na watoto wenu, na watoto wa ndugu, yani ushamaliza. Waliobakia wote wanawake pita nao. Pita nao vipi? Kihalali kwa ndoa. Siseme pita nao ya kibokoni, hapana, la halali kwa ndoa. Yani wanawake tulioharamshiwa ni kidogo, na wale tuliohalalishiwa ni Wengi sana, walillahi alhamd wal fadl wal minna, wengi tumehalalishiwa sisi kuoa, tuwaoe kwa sheria na kwa procedure na nidhamu iliyowekwa na dini yetu ya Kiislamu. Walillahi alhamd, twashukuru Allah tabaraka wa taala dini hii kwamba ni nyepesi, nyepesi sana. Biashara ni halali au si halali? Halali. Biashara ambazo ni haramu ngapi? Subhanallah, labda arriba, biashara iliyoko na riba, na zingine ambazo zimetajwa chache katika sunna, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bai'ul ina, bai'u almuzabana, sijui bei kadhaa, zishamalizika. Lakini biashara zote, mitumba, anayetaka kuharamisha mitumba nani? Mitumba halali, alisa kadhalika. Biashara ya Apple halal, biashara ya kuuza mayai, ya kuuza vyakula, ya kuuza mavazi, ya kuuza spares za magari, za vitu vingine. Kwa hivyo biashara, Allah tabaraka wa taala ametuhalalishia biashara nyingi sana ambazo ni haramu ni kidogo. La ajabu sisi hizi ambazo ni kidogo ndio tunataka tukimbilie kule, na halali ambayo tumepewa kwa wingi twaiacha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni mwepesi. Sababu ya kwanza kuonyesha Uislamu ni mwepesi ni pale panapopatikaniwa mashaka, tabu katika jambo fulani, basi tunapewa ruhusa, mambo yanakuwa ni mepesi. Sababu ya pili, tutaenda haraka haraka angalau tuchukue baadhi na mengine labda tutasikia kwa wengine zaidi. Ya pili ni al-ajzu. Al-ajzu maana kushindwa. Al-ajzu maana yake ni adamul iqtidar, ni kushindwa. Mtu ikiwa ameshindwa jambo, wepesi unakuja. Wepesi unakuja. Si umeshindwa, basi kuna wepesi. Na al-ajzu yankasimu ila qismaini, mara mbili. Kuna ajizu, kushindwa ambako kunaitwa al-ajzu al-kulli, na kushindwa kwingine kunaitwa al-ajzu al-juz'i. Kulli na al-juz'i, yani mmeshindwa kabisa, na mengine nimeshindwa lakini naweza nusu yake, naweza robo yake. Uislamu pia wakubali. Na hapa tambihi moja ambaye ni muhimu, ayuha ikhwan, katika swala angalia katika kushindwa. Mathalan, mtu hawezi kusujudu, ni mgonjwa au ni mtu mzima, hawezi kusujudu na hawezi kuswali kwa namna tunavyoswali leo. Ndiyo waona fikhi ya Kiislamu, kuna viti wapi? Kuna viti msikitini, sio? Mtu hawezi kurukuu, ataanguka, ataumia, hawezi kusujudu. Leo afia zimekuwa ni adimu, watu kuswali juu ya viti. Lakini hii ruhusa ni iangaliwe vizuri, huku kushindwa kuangaliwe vizuri. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya viti ilikuwa hakuna, mambo ya viti ilikuwa hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu alipokuwa akishindwa wakati wake na masahaba, watu wanaketi chini na mtu anaketi mutarabbian au muftarishan, anaketi kwa miguu kuweka hivi, au anaketi kama vile mtu anavoketi katika atashahud. Atashahud ima ile ya katikati, ile baada ya raka mbili namna hiyo, au hata kunyosha miguu yaruhusiwa. Ilikuwa masala ya kukaa katika viti hakuna. Na baada ya muda na mambo kwenda, kukaa katika kiti sio jambo kwamba ni jambo ambalo mtu aitakidi ni dini, la, ni jambo la kusaidia, ni jambo la kusaidia. Kwa hivyo haisemi kuwa ni bidaa. Baadaye sasa wanazuoni wa Kiislamu na fukaha wamejuzisha mtu kuswali juu akiwa amekalia kiti, akiwa ana alajizu, anashindwa, lakini ni kwamba kile ambacho hukiwezi ndicho ukifanyie katika kiti. Tuko pamoja? Sio kuwa ni ruhusa moja kwa moja. Shida yako wewe ni nini? Ami, shida yangu ni kurukuu na kusujudu, lakini kusimama naweza. Basi wakati unaposwali, kwa vile kusimama huna shida, kwa hisani yako fanya nini? Simama, simama ukiswali. Kule kurukuu huwezi, basi utakaa na kusujudu utaashiria kama umekaa, huwezi kusujudu namna hiyo. Sio sasa chukulia kila kitu juu ya kitu tu starehe, salala starehe namna hiyo, hapana bwana. Na kuna wengine shida yake si kurukuu wala shida yake si kusujudu, shida yake ni kusimama.
Ana matatizo ya mgongo, akisimama hawezi, lakini kusujudu na kurukuu sawa sawa, basi yule sasa anaruhusiwa wakati wa kusimama akae katika kiti, sababu hawezi, ni shida. Lakini kwenda kusujudu anaweza, aporomoke atoke katika kiti aende akafanya nini? Asujudu katika ardhi. Kwa hivyo hii dharura ni kwamba adharura tuqaddaru biqadariha, tunaangalia kitu gani ambacho cha kushinda ndicho utakachofanyia katika kiti. Kile ambacho unakiweza kifanye namna kilivyo. Kwa hivyo tuende na tahadhari sana masala ya viti, na ikiwa watu watajua namna hivyo, basi viti pia vitapungua msikitini. Kuna baadhi ya misikiti viti ni vingi kuliko maratibu, viti ni vingi kuliko kila muonaye akija ataka starehe, ataka na kukaa, ataka na kupumzika, yani viti vingi. Subhanallah, hata hatujui sasa tufanye namna gani, mpaka hutafutwa na store ikiwa ni siku ya Ijumaa, sijui viwekwe wapi, sijui tufanyeje, mbalaa sasa. Hata ule usafi pia mbalaa. Na kuna wengine haja na kiti chake kabisa, hataki hivi vya kawaida vya plastiki vya 300, 600. Yeye anaenda kwa fundi, nataka kiti changu nikipeleke msikitini, kiti cha shilingi 7,000, mimi nitaka kiende kule Mazrui, taka mwenyewe kukalia, weka sofa set nzuri kabisa, nikikaa naona raha kabisa. Subhanallah. Ndiyo, hii ni udhur, na udhur wakubalika, na hii na ajiz, na ajiz yakubalika, lakini kila kitu kiende na nini? Kila kitu kiende na kipimo chake. Kwa hivyo mtu ikiwa ameshindwa, basi wepesi unakuja. Maji umeshindwa, wepesi wake ni kufanyaje? Kutayammam, sio? Sasa hiyo ni al-ajizul kulli. Umeshindwa kuswali kwa kusimama, al-ajizu al-juz'i, swali kwa kufanyaje? Kwa kukaa. Kuna uzito katika Uislamu? Hakuna uzito katika Uislamu. Kwa nini tunasema maneno haya ayuha alikhwa? Kwa sababu tukichunguza sote Waislamu wengi, mambo kama haya ni mambo ambayo tunatakiwa tujue, lakini kwa vile hatusongei karibu kusikiliza sisi wengi, ndio mtu aweza kulaza hospitali wiki tatu hajaswali hata swala moja, hajaswali. Ukimuuliza kwambia sasa nitaswali vipi? Taswali vipi waniona hivi? Hata kusimama siwezi, lakini kwenda choona anaweza. Subhanallah. Lakini ni kama vile masala ya viti, wamuona mtu wakati twaswali amekalia kiti hawezi kusimama, tukimaliza swala tu akitoka hapo nje na rafiki yake wanasimama dakika 20, wanasimama nusu saa zungumzi na mwenzake pale nje. Lakini wakati wa kuswali msikitini dakika 5 peke yake au dakika 7 alikuwa asiwezi, mimi siwezi. Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Ile billah ivuta kweli kweli. Lakini akiwa kule nje asimama na ndugu yake azungumza mambo ya biashara, mambo ya mipira, mambo kadhaa wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu labda hajapata mafundisho haya. Kwa hivyo hata hospitalini tukienda, imetokea mwenzetu labda ni mgonjwa, shafa Allah, yani mardha almuslimin, mambo kama haya tunamwambia kutawadha umeshindwa, waweza kufanya hivi, uswali fanya hivi, fanya hivi, ili mtu asibakie labda yeye amebakia wiki mbili hajaswali, ikija faradhi ya kifo anakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa hali gani? Utasema alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa. Mgonjwa aliyekuambia mgonjwa haswali ni nani? Mgonjwa na namna ya kuswali mimi nilikuwa sikujua. Kwa nini hukuuliza? Allah tabaraka wa taala aya hii ameirudia katika Qur'an mara mbili. Qauluhu ta'ala fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Suratul Nahl, Suratul Anbiya. Kujua si tatizo, hakuna anayejua kila kitu, lakini tatizo ni kosa, ni kwamba sisi hatujui na vile vile hatuulizi. Ndio mtu abakia hivyo hivyo, baada ya wiki tatu akirudi nyumbani anza kuuliza, sasa jamaa, mimi nimepitwa na swala za wiki tatu siku 21, sasa nifanyeje? Aya, waambiwa kila siku ni swala tano za faradhi, swala tano za faradhi. Sasa mara 21 ni ngapi hizo? Atalipa vipi? Sasa tuanza kubambanya bambanya, fanya hivi, ukiswala dhuhuri swali mbili mbili mpaka kwa wiki tatu, sijui alasiri mbili mbili, au waweza tano tano. Angalia sasa tumeingilia wapi. Au mwambie sasa fanya hivi, swali saba saba, adhuhuri saba, Kesho dhuhuri saba. Hizi ya dhuhuri moja tu peke yake, ukimaliza raka mbili, raka ya tatu akili yako ishaanza kutoka nyumbani, yaenda nyumbani, yaenda sokoni, yaenda Naivas, yaenda huku na huku. Utaweza dhuhuri saba wewe? Uweze na alasiri saba na isha saba na ushachoka. Kwanza ukipoa wewe kutoka hospitali bado hali yako haikuruhusu. Kwa hivyo sababu ya pili ni al-ajiz. Sababu ya tatu ni al-khata. Al-khata, kukosea. Mtu akakosea kitu. Nyinyi mnasema by accident. By zamani sisi tukiwa watoto tukisoma tusikia by mistake. Siku hizi imekuja lugha nyingine, by accident. Sijui hii inkuja kwa vitabu gani wale wasomi wakubwa ma graduates. By accident au by mistake. Sikisoma by mistake, ame make mistake, lakini ame make accident ni ipi? By mistake. Leo wasema by accident. Ukikosea na sikutaka kwako, hukukusudia, na anayejua hakukusudia ni nani? Ni yeye mtu mwenyewe, na Allah tabaraka wa taala yuwajua, lakini ukakosea, basi Uislamu unakusamehe. Allah tabaraka wa taala sema, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, tukisahau au tumkosea. Kama vile mtu kukosea mwezi wa Ramadhan, akala akakumbuka, asalala mi subhanallah, na akifanya hivyo ampiga sinia ya biriani na juu yake kachumbari, lakini kachumbari weka kwa pilau, sio? Kuna wengine hawataki kujua bwana, kachumbari mpaka katika kila kitu na samaki pia, lakini si haramu, sawa. Sasa mtu akisahau akala, sana endelea na saumu au haendelei? Aendelea na saumu na kila aina ya mufattirat, hata katika masala ya utu uzima pia anaendelea. Ikiwa amesahau akakumbuka salala, basi anatoka anaachana na kitendo kile, anaendelea na saumu yake iko sawa. Kwa pamoja. Lakini anasamehewa. Lakini kama ni haki katika haki za Allah tabaraka wa taala, mfano yeye amekosea by mistake, yeye akadhani hizi pesa zangu hizi ndani yake hakuna zaka, nimepiga hesabu nikaona hazijafika zaka. Akifanya hivi miezi mitano ishaisha, akaja akafikiria vizuri, mimi ilikuwa nitoe zaka, lakini mimi nilikosea. Nini hukumu yake? Atoe zaka, kwa sababu wakati bado upo na yeye ni mzima, itabidi atoe zaka. Asisema kumbe ilikuwa mimi 200,000 nafaa kutoa zaka, mimi nikaona kumbe watu waanza na 500,000, sasa ishapita miezi minne nifanyeje? Ishatoka hiyo, haijatoka, bado wafanya nini? Bado wadaiwa zaka. Kadhalika sala, kadhalika as-sala na mambo mengine. Na ukikosea binadamu mwenzako ukaleta hasara, ukaleta nini? Hasara, Allah tabaraka wa taala nakusamehe. Mfano vijana wenye kutembea na panda au na mawe Arusha hivyo, akifanya hivyo ashampiga mtu jicho, shampiga mtu jicho, ameumia hajaumia? Ameumia. Allah tabaraka wa taala anamsamehe, lakini adhamini, amsimamie kama ni hospitali, kama ni matibabu. Asimwambie mimi sikusimamii. Allah anasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, atakwambia basi nenda ukakosea kwingine, sio kwangu mimi. Sio kila kitu kina kipimo chake jamaa, kila kitu kina nini? Kina kipimo chake. Basi unkosea ala sabili mithal, ukarusha jiwe likapata gari la mtu, Allah nakusame kwa sababu hukujua labda ulikuwa wapura kitu, nyoka au kadhaa, lakini lile jiwe limeenda likavunja kioo cha mtu. Unadhamini hudhamini? Unasimamia usimamia hasara? Utasimamia hasara, ingawa Allah amekusamehe, lakini hasara utafanyaje? Usiseme ndio imeisha hiyo, hapana, nadhamini. Kwa hivyo kukosea, ndugu zangu Waislamu, sisi binadamu tukosea, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umma wangu hawaandikiwi mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu ni kufanyaje? Al-khata.
Kama mtu amekosea. Jambo la nne ambalo laleta uwepesi katika Uislamu ni annisyan. Annisyan kufanyaje? Ukasahau. Kasahau. Na annisyan na alkhata, kukosea na kusahau, vyakaribiana sana. Vyakaribiana sana haya mambo mawili, alkhata wa nisyan. Kasahau alafu ukafanya kitu ambacho ni makosa, basi Allah tabaraka wa taala atakusamehe. Lakini kama ni haki ya mtu ulikuwa umesahau, utampelekea senti, usema mimi nilisahau bwana. Na mtu akisahau, la, mpelekee haki yake. Hiyo ni haki ya ngapi jamaa? Haki ya nne. Haki ya tano ni al-ikrah, kutenzwa nguvu, kulazimishwa, mtu kukuforce kitu. Mtu anakuforce kitu, basi na unajua hana matani na atakuua au atakuumiza, utakuwa na hasara kubwa sana. Sio wafosiwa kitu kidogo tu, we wajua. Ni kwamba ima waweza kufa au ikapatikana hasara nini? Hasara kubwa kabisa. Basi hapo Allah tabaraka wa taala hakuandikii na unapata uwepesi katika Uislamu. Ni kama vile sahaba Mtume sallam Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma, yule bwana wakati amesimamiwa na adui akamwambia kufuru dini hii ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akamuona yule bwana tayari ashaua na mamake Sumayya, ashaua na masahaba wengine, na ashamtesa paka anaona na mimi nikifanya hivi naweza kufa. Alisemaje? Alisema, mimi dini ya Kiislamu si kweli na Mtume Muhammad hata si mtume kamwe, yani kama hivi. Kisha lakini imani yake yeye anajua dini ya Kiislamu, inna dina indallahi al-Islam. Anajua waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na anajua Muhammadun Rasulullah, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Rasulullah haq. Baada ya kusema mambo hayo akakataa na kana kwamba ameritadi, kisha akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ana imani, akamwambia Rasulullah, mimi nimefanya kadhaa, nikasema maneno ya ridda, maneno ya kufur. Mtume sallallahu akamwambia kaifa tajidu qalbaka, wewe mwenyewe moyoni wahisi vipi mambo haya? Akasema hata ni kusema tu ili nisiadhibiwe, lakini mimi najua dini ya Kiislamu ndiyo dini ya sawa, na ninajua wewe ndiyo mtume wa Allah tabaraka wa taala wa mwisho. Mtume hajampa jawabu, jawabu limetoka min fawqi sab'i samawati, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, akamwambia illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, haifai kutamka mambo ya kufur isipokuwa yule aliyelazimishwa na moyo wake, lakini uko katika iman, basi huyo akitamka huwa hajakufuru. Kwa sababu ya nini jamaa? Kwa sababu ya ikrah, kwa sababu ya ikrah. Mzee Rashid upo au uko mbali kidogo? Ala sabil mithal, mimi nakumbuka visa viwili vimenijia sasa hivi. Moja katika wazee alitoa talaka kwa kulazimishwa. Alitoa talaka kwa kulazimishwa na ahali yake, mkewe. Alikuwa ameoa hapa hapa kwetu mjini Mombasa. Alipokuwa ameoa yeye sasa, yule mkewe mamake watoto akafariki, kadari ya Allah tabaraka wa taala. Sasa yeye alhamdulillah ana nafasi yake biashara, akaamua kumuoa mke mwingine, lakini yule mke mwingine sasa bado ni kijana, ni mtoto, yani bado ni kijana, miaka 17 18 huko, hajakuwa mtu. Na huyu ashakuwa ni mtu mzee, kutembea kwenyewe anatembea kwa tasbihi na takbiri na tahmid, hata chooni cha kukaa, lakini pia atateleza mtaje Mungu, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ndio akae. Naam, kwa sababu saa nyingine mtu anafika mahala sasa akamuoa mwanamke baada na nguvu zake. Yule mwanamke subhanallah, wanawake wa mcha Allah tabaraka wa taala, nikana kwamba alikuwa mfata senti, hata akawafuata nini hasan senti. Sasa shachukua akaona huyu mzee afadhali achane naye bwana. Akamwambia niata, utaniata niata niata niata. Yule mzee mimi na yule mama ana nguvu.
Na shamjaribu jaribu akaona yule mzaa ataka kuanguka kwa vitu huko. Siku nyingine wajua yaanza kidogo kidogo kimzaha, siku nyingine kuelewana kwa kimapenzi, akakushika hivi mkono, kumbe akupima bwana. Wewe wafikiria kuona huyu jamaa kumbe hana pumzi bwana, huyu jamaa kumbe bwana mimi namuweza. Sasa shamjulia na yule mzaa akajua huyu achana nayo. Wanawake wengine bulldozer bwana, bulldozer kabisa. Sasa amkazania, aita ndugu zake, jamaa zake, mwambieni huyu mzaa niache, mimi sitaki tena, mimi nitaka kwenda zangu, anipe talaka yangu. Yule mzee asema mimi najua kuoa, sijui kuacha. Basi siku nyingine wamebakia ndani ya nyumba na watoto wamekwenda, watu wamekwenda, amebakia ndani ya nyumba na mfanyikazi peke yake. Akamwambia mfanyikazi, mfanyikazi toka, msichana toka toka, akafunga milango. Atamwambia leo utajua kuacha, leo utajua kuacha. Subhanallah. Na kulikuwa na nini? Kulikuwa na chuma pale, akamsimamia. Asema umenisumbua siku nyingi, potelea mbali na nifungwe jela mpaka nife. Utaniacha unakumaliza na chuma hiki. Waniacha huniachi, na kuuliza 1 2, waniacha hunamsongea na huku atoka na machozi bwana. Au ule mzee bwana akaangalia ule msichana mfukuzwa hapa ambaye angenisaidia, hata hasikii sauti tena, na kumfungwa na milango na madirisha, na huyu namuona anasema utaniacha, na huku yualia na nisongelea, itakuwa vipi sasa? Mzee asema basi nimekuacha. Hapana, andika hapa, kaandika, mke wangu, tarehe ya leo, siku kadhaa, mwezi huu, mwaka huu, nimekuacha. Andika talaka tatu, talaka tatu, weka signature, weka namba ya simu na kila, amshurutisha mambo hata hakuna. Tobo amshurutisha mambo hata hakuna. Ambia achukua, akaondoka. Ambia bahati yako. Kisha akaenda zake yule mwanamke. Sasa yule akaenda kauliza baadhi ya mashekh. Mashekh akamwambia ilikuwaje? Asema namna ilivyokuwa, akaelezea. Ambia bado hiyo talaka haikutuka, kwa sababu wewe mfanyaje? Umelazimishwa, na kama ungelazimishwa ungekuwa marehemu sasa. Kwa hivyo wewe kuokoa uhai wako na maisha yako ukataja, lakini wewe bado wampenda. Mimi hata sina nia talaka, sina nia talaka. Basi ngoja hasira zipoe, utatumana watu mzungumze, angalau watarudi, lakini talaka bado, talaka bado haijakuwa. Kwa hivyo unaweza kulazimishwa bwana. Akaja mtoto, subhanallah, na watoto wa leo tarbia imekosekana, malezi na dini. Na sisi tuwaona mtoto kama hakusoma dini hakuna tatizo, bora some kizungu. Sasa mtoto akaja, umelala mzee, umelala yeye apumzika, hakuna watu nyumbani, akaja na panga, mwambia mzee, salamu alaikum, hebu inuka bwana. Kuna nini mwanangu? Kiinuka ni hivyo, asimama na panga. Akwambia mzee, kalamu hii, kuna nyumba zako hapa Kibokoni, kuna zingine Majengo, niandikie tatu mzee, niandikie tatu, mimi sitanipe changu na mapema, niandikie tatu. Mwanangu itakuwaje mzee, tutashindana au nifanye kazi yangu? Na mnamuona na nini anajipanga hivi, tutashindana au mfanye kazi yangu mawili, utaniandikia au nimalize kabisa kabisa? Hakuna mtu hapa mzee, remember, remember there is nobody here. Do you understand father? Do you understand? Ya kuita father, huyo mtoto akifika kuambia father, si balaa hiyo sasa? Balaa si balaa. Akwambia father na kuambia madhe, atabakia mjane. Sasa huyu mtoto ni mtoto au mkokoto huyu? Si vijana bwana, nzijini chembelecho, si watoto mkokoto bwana. Akwambia mzee, nakuuliza utaandika au nimalize? Na ukimuona mtoto amvuta bangi, shekh, utafanyaje? Utamwandikia za gorofa ya Kibokoni yako, zile za Majengo chukua zote, so waachie watu za Likoni, hazina rendi kubwa. Ha, sawa jamaa, sifanye matezo jamaa. Tupo watoto wa leo ndivyo walivyo hivi. Si hapa bondeni mwaka jana Masjidi Nur hapa jamaa mmoja katika wazee sehemu za Shirazi kule, salikatwa katwa akawekwa katika gunia, mwakumbuka sio? Picha, subhanallah. Ndio watoto wetu leo, nasallallahu alafia, wallahu almusta'an. Wallahi dini ikikosekana mbas, subhanallah alazim. Kwa hivyo mzee akaandika akasema, basi nakupa hiki na kuhusia mimi, wala sitorudi nyuma, saini yangu ni hii na kadhaa na kadhaa na kadhaa.
Tayib, hata ikiwa labda imekuja faradhi ya Allah tabaraka wa taala, ule wasia una kazi hauna kazi? Kwa nini? Kwa sababu yule mzee aliandika wakati yeye amefanyaje? Amelazimishwa. Hiyo inaitwa al-ikrah, kulazimishwa. Kwa hivyo ukilazimishwa basi na iwe kulazimishwa kweli, iwe ni kulazimishwa, sio mtu na wajua amenilazimisha. Wewe wajua maana kulazimishwa ni kwamba waweza kufa, na kama hufi waweza kuumia, hasara kubwa ikafanyaje? Kapatikaniwa. Sio mambo ya kawaida kawaida ya mzaha, la. Kwa hivyo huo ni mfano wa ambao tumetaja na mambo mengine mengi. Naona tusimamie la mwisho ambalo ni adharura. Dharura, mtu akiwa na dharura basi wepesi unakuja. Dharura umepata, wepesi unakuja. Mfano kama upi, Sheikh Hassan? Ni mtu amefikia mahala ya wakati wa iltirar, amesongeka, hana namna, na anandaa, aweza kufa wakati wowote, na hakuna chakula, na ukidilei kidogo tu utasikia redio moja ya Mombasa, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, ankufa na ndaa, ankufa na nini? Na ndaa. Sasa atafanyaje? Huyu atakula mbuzi ambaye hakuchinjwa, ni maita, ng'ombe ambaye hakuchinjwa, atakula chochote cha haramu, na anaweza kunwa chochote cha haramu, lakini kwa kiwango cha kumsongesha wapi? Cha kumsongesha mbele nyumbani. Sio sasa wewe umeambiwa unaweza kula kidogo nguruwe, yani usevu hai wako, ukasema na mimi kwa vile hii dharura natia katika friji kabisa, takuwa kidogo kidogo, mimi nikifanyaje? Na ushafika kwako nyumbani, wewe huwa watafuta vipi nitaila hii nguruwe. Ni pale kiasi tu cha wewe kufikia halali ili uepukamane na nini? Na ile haramu. Limadha? Lianna dharurata tuqaddaru biqadariha, dharura huchukuliwa kwa kiwango chake, sio jamaa? Faman iltarra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, fala ithma alayhi, ambaye atasongeka, na si kwamba ataka kufanya ile haramu, na si kwamba ataka kuvuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala akatumia kitu cha haram, fala ithma alayhi. Lakini intabih ayuha alikhwa, ni kwamba pia hapa ni uzuri mtu kuuliza wale wenye kujua. Je, hii mdharura? Wajua mtu kitu kidogo kidogo anasema mdharura. Mdharura gani? Mtu amekwenda Malindi, ampewa senti za mzee Rashidi, ukifika Mombasa mpelekee amana. Yeye kule kule Malindi akaona madera vitu vizuri, mashati akanunua, sema dharura bwana, mdharura hiyo mdharura. Ukimuuliza kwambia, wajua bwana, msafiri kafiri, msafiri. Hiyo ni kaida katika kawaidul fiqhiyya au kaida katika kawaidul usuliyya? La. Na mimi nasikia wenye kujua Kiswahili zaidi, doktori yuko hapa na wazee, ile kwamba msafiri kafiri haikuwa hivyo, ilikuwa msafiri kakiri, msafiri kakiri kuwa safari, asafaru qit'atun minal adhab, sio? Basi hiyo dharura yaleta wepesi, lakini uchukua maana za watu, umekwenda Arabuni au uzunguni kule, pelekwa sema bwana safiri. Ni katika yule profesa Nabahani, Allah mrahama, kufa si kitambo sana. Siku moja nasikia akihojiwa asema kuna misemo ya Kiswahili ingawa imeenea lakini uzuri badilishwa. Asema huo mmoja huu, asema huo mmoja, msafiri kafiri. Vipi mtu anakiri ukafiri katika nafsi yake? Yani pia usiswali nini bwana, tuswali? Namna gani bwana, msafiri kafiri, subhanallah, wala haula wala quwata illa billah, la la illa. Wewe utajiita vipi yani kafiri Muislamu? Kifo cha wengi ni nini? Harusi. Sijui alieleza eleza vipi, kasema msemo asema, lakini kimaadili yetu akifa mtu muhimu mmoja tu mtaani, watu Roho zao huenda vipi? Wala haula wala quwwata illa billah. Kulingamana na yeye, na yani alikuwa ni mjuzi wa lugha hii ya Kiswahili. Kwa hivyo ayuha alikhwa, dini ya Uislamu ni dini nyepesi sana, dini nyepesi. Vijana wa Kiislamu tupende hii dini, na kupenda dini haina maana utachelewa utabaki nyuma. Dini inakwenda pamoja na wakati. Bora tuulize, bora tutafute namna. Wajua shida moja ambayo tunaona leo sasa, yani profession zote, udaktari, daktari anaheshimiwa heshimiwi. Ngoja bwana nimuulize daktari wangu bwana, ngoja nimuulize dokta, mwezi wa Ramadhani naweza kunwa hivi jioni nilivyo na anavyonijua ndio dokta wangu, naweza mimi nikanwa maji baridi? Atauliza nani? Ataka kujenga nyumba hawezi kujenga kiholela, takwenda kuuliza kila kitu. Ajabu jambo la dini akitaka kulifanya, namna gani bwana, mpaka shekhe, mpaka saa ngapi? Si nita Google mwenyewe tu, nita Google tu, is this haram? Hujui hiyo Google ulivyo Google ile jawabu latoka kwa Shia, hujui, labda ni Rafidha, labda ni Rafidha Shia haswa. Wewe hujui ile fatwa imetoka wapi. Umeingia katika mtandao hivi hivi, na una mashekhe wawajua, wasomi wawajua, waulize, waulize. Sasa katika hii dharura, Mzee Rashid, mtu mathalan anaishi na yeye akiangalia hana nyumba, ana rent, lakini kumekuja mambo ya mikopo na nini katika benki. Ni dharura kwenda kuchukua mkopo kwa ajili ajenge nyumba aachane na rent, au si dharura? Ushaona? Na mtu atasema mimi siulizi shekhi, nikiuliza doktor najua atanikataza, mimi najua dharura, simuulizi nitajua atanikataza. Sasa ndio asema nini sasa? Atatoka polepole, mtu hamuoni na ID yake, aingie asign, aseme nikimaliza inshallah taala nitarudi nijenge hii nyumba, alafu mbele kutakuwa ni biashara, mwenyewe nitaishi nyuma na subhanallah, wala haula wala quwata illa billah. Na hapa mimi kuna mmoja shaniambia kabisa, si moja tukizungumza mambo haya, akaniambia kweli shekhe, usema kweli, riba mbaya, riba wewe ukikopa wewe hufaulu, labda ufanye kitu kimoja. Ambia kitu gani? Ambia ukijenga haraka haraka alafu tia wapangaji, lakini ukianza biashara, biashara itaanguka. Eti ataka kukimbia Mungu kabla hajamshika. Fanya haraka haraka nyumba utie wapangaji, hapo utakuwa ushasave wewe. Ambia subhanallah, wewe waweza kumkimbia Mungu afanya haraka haraka, una haraka wewe ya kumliko Allah tabaraka wa taala. Innama amruhu idha arada shay'an ay yakula lahu kun fayakun. Wewe kun fayakun waweza kuishinda kun, sio kun fayakunu lote. Jamaa, vijana wetu afikiria Allah sema kun fayakun ndio liwe, la kun peke yake. Ile fayakun unapewa habari, akishasema kun linafanyaje? Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema, na ni makosa kusema wa amruhu baina al-kafi wan nun, eti Allah tabaraka wa taala ile jambo linakuwa baina ya kaf na nun, yani akisema ku sawa, kabla hajafika nun hapo katikati linakuwa la. Ibn Uthaymeen anasema la, kwa sababu herufi moja ku haina maana, haina fantabihi ayuha talib, haina nini? Haina maana mpaka iwe yote kun. Kun fi'lu amri mabniun ala sukun min mutasarrifati yash kana wa akhawatiha. Aha, tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar. Aina ismu kana? Dawru thani. Tamam ya jamaa, dawru athani. Jambo la pili, Sheikh Muhammad ibn Umar Bazmul rahmatullahi alayhi, wallahi kila ukitwaliwa ona mambo na kuona kuwa sisi wallahi bado hata hatufai kuitwa talib ni twaili. Juzi na twali kitabu kimoja asema alif lam mim, sio alif lam mim, sio kuwa alif ni harf. Mtume asema al alif harf na lam ni harf na mim ni, asema haimaanishi ile alifu peke yake andikiwa 10, la, alifu maana yake ni kalima. Alifu maana yake nini? Ukipata kalima moja ndiyo 10, kalima ya Qur'an, sawa, sio herufi moja.
Jamaa munakisha asema kwa sababu kisema alif tayari sina herufi tatu. Sio ile ya kuandikwa hivi. Lam sio lamu hii moja. Lam ukitamka wewe zatoka herufi ngapi? Na mim zatoka herufi ngapi? Tatu. Intabahta wala la? Ijtihadi yake. Na ukibaki na ile ya zamani pia sawa sawa. Watu wana touch, wewe bakia na button pia sawa sawa. Sawa jamaa? Haya, mimi nishamalizia hapa ikhwan. Nishamalizia. Jambo la kwanza katika asbabu taisiri ni, jambo la kwanza ni almashaqqa. Almashaqqatu tajlibu at-taysir. Almashaqqatu tajlibu at-taysir. Jambo la pili ni al-ajz, kushindwa. Na kushindwa ni mara mbili. Al-ajzu al-kulli wal-ajzu al-juz'i. Kushindwa kabisa au kushindwa baadhi ya vitu. Jambo la tatu ni al-khata, kukosea. Tukasema by mistake au by accident. Rahu hapa hapa kwetu. Jambo la nne ni nisyan, kufanyaje? Kusahau. Jambo la tano al-ikraha, kutenzwa nguvu, la sivyo wauliwa au wapata sara. Jambo la sita nini? Ahsant, ad-darura. Jambo la sita ad-darura. Nimebakisha mangapi daktari? Labda atamalizia lakini limebakia moja naona muhimu. Umumul balwa. Tumalize hapo. Umumu, ikiwa kuna balaa imeenea, jambo huna namna utaepukana nalo, wepesi unakuja. Wepesi unakuja. Mfano wake ni mfano wa paka. Paka na mbwa wafanana hawafanani kimakucha? Paka anaweza kukuumiza kwa makucha, hakuumizi. Na mbwa pia. Na paka aweza kukuuma, na mbwa aweza kufanyaje? Kukuuma, sio? Lakini mbwa akiramba chombo unaosha mara ngapi? Mara saba. Moja hapa mara saba kwa Mwantanga, sio? Lakini paka hapana. Na wakeze Mtume sallam, mama Aisha asema walipokuwa wana wasiwasi, Mtume sallam akawaambia hiya minatawafina aleikum watawafat. Paka saa zote azunguka, pita hivi apita hivi. Ingekuwa paka tumeambiwa kama vile mbwa, kama vile. Na katika hii riwaya Mama Aisha alikuwa ameletewa zawadi ya chakula na mtoto jirani msichana, alafu Mama Aisha akawekewa chakula na ikawa Mama Aisha yuwaswali, ule mtoto akamsubiri amalize kuswali, lakini kuna paka pale mkorofi. Wajua kuna paka wengine hata ukimfukuza haendi kabisa, wapo hapo. Sasa akaja akala kidogo kile chakula. Mama Aisha alipomaliza sala, yule binti akamwambia, mimi nimekuletea chakula lakini kuna paka hapa mkuja hapa. Mama Aisha akachukua akala pale pale. Akala wapi? Pale pale. Ndio hapo ikawa kuna khilafu kuwa mate yake na nini, lakini pale pale. Kisha akaambua, mbona hukutoa ukatupa mbali? Akasema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa paka wa kiume tawafina na wale wa kike tawafat, hawa watuzunguka zunguka, hatuna namna, hatuna namna. Kwa hivyo wepesi uwepo, akikugusa akifanyaje, ni wewe mwenyewe uone asiwezi kutia hapa kula kitu kama uondoshe wewe mwenyewe lakini ikiwa kuna nini kidogo, basi inakuwa ni ruhusa. Na vile vile muhimu sana mabuibui ya kina mama na akhawati zetu na wake zetu. Buibui lataka liburute chini ndiyo sawa jamaa, au sio? Ingawa sisi tunasema haya mabuibui wa Somalia na Wabarawa, aliyekwambia ni nani? Astaghfirullah alazim. Leo wake zetu leo wamekuwa wavaa na wasichana wavaa ni fusak, kama maimamu wa Juma. Tuko pamoja? Taka kufanya kama sisi tunavyofanya na ziemba na wao pia. Subhanallah. Sasa Ummu Salama alimuuliza Mtume sallam, tutafanyaje sisi mabuibui yetu? Na hizi barabara za Madina utapita mahala kuna uchafu, kuna najisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummu Salama mke wake, ma badahu yutahiru ma qabla. Akipita le buibui likasomba ule uchafu na likachafuka na maji machafu na vitu vingine hata kama ni najisi, Akipita hapa, akifika sehemu iliyokavu sasa, lile buibui likapita pale, ile buibui ndefu, halas lishataharika, anaweza kuswali nayo, wala hakukalifishwa. Hebu shika kwanza, hebu angalia vizuri, nusa. Ashasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiyo ndio tahara ya nini na mabuibui. Nafikiri labda mama zetu wangejua hivyo na mabuibui yao yangekuwa ni marefu, sio? Na wao manake wengi waogopa, sasa mimi nitafagia taka itakuwaje, alafu mimi nataka kufanya ibada. Alafu sisi madhhab ya Shafi'i tunajua illa alwajhaini walkafaini, wake zetu illa alwajhaini walkafaini wa visigino walkafaini na makwapa mawili. Yote haya yajatoka wapi? Sisi twasikia ni uso na nini. Mbona wake zetu waonekana miguu miundi, waonekana na visigino mbele za watu, hakuna chochote? Ni kwa sababu mambo kama haya hawajapata. Jamaa, mlango huu ni mpana sana, ni mpana, ni mpana, ni mpana mlango wa taisir, na hususan katika sababu kama hizi ni pana sana. Mimi naomba tusimame hapa.